Bado mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiendelea kuzungumzia kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea pale bungeni, hususan walio wengi wamekuwa kama wakiendelea kukipiga Chama cha Mapinduzi kuhusiana na serikali namna ambavyo imekuwa ikifanya. Sasa Askofu Mwamakula yeye ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kupitia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa basi yeye ameandika hivi na nukuu kile ambacho amekiandika, amesema bunge lilipokuwa la mseto, spika alikuwa akipambana na wabunge wa chama kikuu cha upinzani. Baada ya bunge kuwa la chama kimoja CCM, spika anapambana na wabunge wa upinzani kutoka ndani ya CCM. Hakuna binadamu aliyewahi kufuta upinzani duniani. Tunasubiri atakayomkuta Mpina. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Askofu Mwamakula mara baada ya kuonekana kwamba kuna hiki ambacho kinaendelea kati ya Mpina pamoja na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kumpeleka kwenye kamati ya maadili ya bunge, ambapo aliweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katikati mara baada ya kuweza kumzushia mambo ambayo ni ya uongo Hussein Bashe, waziri wa kilimo. Sasa kuna baadhi pia watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu wa kwanza sema hilo lipo wazi bana, askofu alishamwambia Lema kuwa tushamalizana, mtapigana wenyewe. Mwingine anasema askofu pale hakuna bunge, lile ni kikao cha halmashauri kuu ya CCM. Hakuna daylight kati ya bunge, serikali na mahakama. 3 in 1 na ndio tuna application kubwa ya Tanzania. Spika mwembamba na allotment minister yuko huko, rais akiwa chula tena kiziwi, hasikii kabisa. Mtu mwingine akasema Mpina hakuna alilolifanya likaweza kujirudia. Mwingine anasema kuwa makini Mpina, utapotezwa fasta na wasiojulikana, mimi yetu macho na masikio. Mwingine anasema Mpina ndiyo mpinzani pekee aliyebakia mle, wengine wote ni wa ajabu. Mwingine anasema lengo lao sio Mpina, ni kuzuia mjadala usichukuliwe na jamii. Mwingine anasema haya mauaji kama yalipungua au kupotea kabisa wakati wa mwenda zake, sasa sijui hapa katikati kumetokea nini tena mpaka yamerudi tena tena huko huko kanda ziwa. Da, inaumiza sana. Ningekuwa mimi akikamatwa muuaji apigwe hadi apigwe risasi hadharani ili iwe fundisho kwa wengine. Mtu mwingine anasema kuna mbunge wa upinzani aliwahi kusema wameanza na sisi, wao wakimaliza watarudi kwao, wabunge wa CCM ndio matokeo yao sasa. Mwingine anasema hakuna mbunge pale, watatafunana wao kwa wao. Mwingine anasema Lema aliyasema haya mapema kabisa. Mwingine anasema kikao cha genge la wahuni ambao kazi yao ni kufanya ufisadi wa fedha na rasilimali za nchi. Mwingine anasema kutimiza wajibu wao Mpina sasa uko kwa wenyewe mamlaka, wakiamua kutoa nje sasa, wakiamua kumrudisha ni wao wenyewe. Mwingine akasema kwamba mbona umeyakimbia mapambano baba askofu. Hayo ndiyo maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea siku hadi siku. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification yao ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.